Yes.
Amini Mohamed Barwani.
Yes. Yes.
Naomba uthibitishe wewe ni mteja wa benki ya Absa.
Ndio.
Umekuwa ukifanya malipo yako kwa kutumia kadi za benki za Absa.
Ndio.
Basi napenda kuchukua nafasi hii kukujulisha kwamba umebahatika kuwa mshindi wetu wa pili wa kampeni yetu ya malipo kidigitali na kwa kutumia kadi inayoitwa Spend and Win.
Yes.
Hongera sana.
Oh, asante sana.
Umeshinda mojawapo kati ya Subaru Forester za mwaka 2014. Zipo tatu na wewe ni mshindi wa Subaru Forester ya pili kutoka benki ya Absa.
Oh, asante.
Hongera sana. Basi
Asante sana.
unajisikiaje kuwa mshindi wetu wa pili?
Ah, nimefurahi sana. Ilikuwa unexpected. Sikuwa na expect kushinda.
Ndiyo.
So na nimefurahi sana na nashukuru sana kwa hiyo.
Karibu sana.
Kwanza tunajua kwamba matumizi ya huduma za kibenki kwa Tanzania bado yako chini. Sisi ambao ni wadau wa sekta ya fedha inabidi tufanye ubunifu na jitihada ili kuwafanya Watanzania wengi zaidi waingie kwenye kutumia huduma za kifedha. Sasa ubunifu ni mwingi, tunaanzia kwanza kurahisisha mtu anapotaka kutumia huduma za kifedha, ambao nafikiri marahisisho mengi yamefanywa ya kisera kwa upande wa serikali, ya kisheria za jinsi ambavyo mnaweza mkasajili wateja kwa upande wa Central Bank. Kuna baadhi ya policies ambazo wamezifanya sasa hivi zimekuwa friendly, ambao zamani ilikuwa mtu akifikiria kwenda kufungua akaunti ya benki alikuwa anaona ni shughuli kubwa sana. Requirements zilikuwa ni nyingi, documents zilikuwa ni nyingi. Lakini kwa upande wa serikali, kwa kitendo cha kuja na hichi kitambulisho cha NIDA kimesaidia kurahisisha mno urahisi wa mteja kuingia benki yoyote na kufungua account kwa kutumia NIDA. Zamani ilikuwa kuna requirement nyingi mno. Kwa hiyo mfano mmoja wapo, sasa serikali wamerahisisha kwa maana ya kuleta NIDA, na Benki Kuu wamerahisisha kwa kupunguza vigezo na masharti ili sisi ambao ni wadau wa sekta ya fedha tuweze kufanyia uwepesi wateja wetu. Lakini kwa upande wetu sisi ambao ni mabenki, inabidi tuanze kutoa hamasa. Process imerahisishwa, education imetolewa, elimu kwa Watanzania kwa kiasi kikubwa. BOT inafanya makongamano kwa kila mwaka, kuna Financial Services Week ambayo lengo lake ni kutoa elimu kwa Watanzania kuhusu umuhimu wa kutumia huduma za kifedha. Lakini sasa mambo mengine inabidi sisi wadau wa fedha tufanye, na mojawapo ambao tunafanya ni kama kampeni kama hizi. Hizi kampeni lengo lake kubwa ni kutoa hamasa kwa kumhamasisha Mtanzania, kumwambia njoo, tumia huduma za kifedha, tumia kadi, tumia miamala ya kidigitali, utashinda gari. Nafikiri ni baadhi ya kampeni chache sana ambazo zinatoa magari matatu mfululizo, na ni magari ambayo ni ya kisasa kabisa, Forester ya mwaka 2014. Kwa hiyo lengo moja ilikuwa ni hiyo, kuunga mkono juhudi za serikali. Serikali imefanya ya kwake, BOT imefanya ya kwake, lakini sisi wadau tunafanya ya kwetu, ambao ni mojawapo ni hili la kuja na kampeni za kibunifu ambazo tuna uhakika zitakuwa na attractiveness kwa wateja. Na tumeona kwenye kampeni hii mpaka sasa hivi muhamasiko ambao umetokea kwa wateja wengi ambao zamani walikuwa wanafanya miamala kwa kutumia makaratasi wamekuja kufanya miamala ya kidigitali. Kwa la kwanza ilikuwa ni hilo, lakini la pili ni kuendana na lengo letu kuu na ile slogan which we call it our brand promise, your story matters. Story yako ina thamani katika kufanya chochote ambacho tunakifanya, weza ni mkakati wa kibiashara au ni mambo ya kampeni kama haya. Swali kubwa ambalo tunajiuliza sisi ni namna gani tunaweza tukaonyesha kwamba story ya Mtanzania ina thamani. Kwa hiyo kwa mtu kujishindia gari, gari ni kitu kikubwa kwa wengi wetu. Anapopata mtu gari inamrahisishia mambo yake mengi sana. Mshindi wetu wa leo amethibitisha hilo, amefurahi na uhakika katika maisha yake ya kawaida itabadilisha story yake, itaongeza thamani. Kuna kitu kinaitwa value added kwenye thamani ya maisha yake, kuanzia leo hayatakuwa sawa kabla ya leo. Kwa hiyo sisi tuna furaha kwamba tumeweza kumuongezea thamani katika maisha yake. Story yake ya maisha itajumuisha pia jinsi gani ambavyo Absa imemwezesha kupata gari hili. Ameeleza manufaa mengi, Ya kufanya huduma za kibenki na Absa, ukiangalia kadi zetu, ukiangalia huduma zetu za kifedha, lakini zawadi hii imekuwa ni zaidi ya hayo manufaa mengine ambayo wateja wetu wameendelea kuenjoy.
Naitwa Rashid, ni mshindi wa kwanza wa kampeni ya Absa. Faida ambazo nimepata ni cha kwanza, kama nilivyosema, pamoja na hii kampeni, Absa wana kampeni nyingine ya cashbacks. Kwa hiyo kila unapotumia kadi yako unakuwa unapata points ambazo points baadaye zinakuwa zinabadilishwa, zinakuwa pesa taslimu ambazo unaweza kutumia kwa matumizi yako yoyote. Hilo la kwanza, lakini la pili, kampeni hii ilikuwa ni kubwa na nafurahi mimi ni mshindi wa kwanza, na nahimiza kila mmoja ambaye ana kadi ya Absa au anatamani kuingia kwenye hii kampeni anaweza akajiunga na Absa akapata kadi na yeye akawa anaweza akaingia kwenye kampeni moja kwa moja kwa masharti ambayo wameyasema. Yes. Matumizi ya kadi ya Absa yananisaidia sana mimi kwa sababu ya convenience. Sehemu nyingi especially ukiwa unasafiri, na imetokea kwenye kipindi ambacho kwa kuna uhaba wa dola, lakini kwa kadi ya Absa unaweza kwenda nchi yoyote, whether umeenda kwa matibabu India, whether umeenda kwa kutembea, unatumia kadi ya Absa popote pale. Lakini pia Tanzania tumeendelea sana kwenye upande wa fedha. Kila sehemu unapoenda sasa hivi wanapokea kadi. Kwa hiyo unaweza kufanya transaction kuanzia supermarket mpaka bucha nyingine za mitaani kabisa unakuta kuna hiyo. Kwa hiyo imenisaidia sana mimi kuwa na convenience na kutokubeba pesa nyingi kwa nani. Kwa hiyo sitembei na pesa, lakini na uhakika muda wote wakati na kadi ya Absa naweza kutumia, na hiyo imenisaidia sana mimi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.